Okay, hivi karibuni Google alitangaza chip yao mpya kabisa. Hii ni chip inaitwa Willow na ni chip ya quantum computer. Ni chip ambao wanasema ina qubit 105. Okay, iko hivi, mimi na wewe tunatumia kompyuta za kawaida. Hizi kompyuta zinaitwa classical computer, yani ni kompyuta ambazo zinatumia biti za kawaida kufanya mahesabu mbalimbali na kutupa matokeo ya haya mahesabu. Kwa mfano wewe unapoangalia hii video, haya ni matokeo ambayo yanatokea baada ya hizi bit kufanya mahesabu mbalimbali na kukupatia wewe matokeo. Yani basically hizi bit ambazo zipo kwenye kompyuta yako au kwenye chip ya kompyuta yako ni switch mbalimbali ambazo zinawaka na kuzimika, yani ni transistor zinazowaka na kuzimika. Just imagine switch yako ya taa unaweza ukaiwasha au ukaizima muda mwingine. Sasa hii process ndio inafanya mahesabu mbalimbali na inatupatia majibu. Sasa ili kufanya mahesabu makubwa zaidi, kwa mfano kuprocess vitu mbalimbali ambavyo vina ukubwa zaidi, lazima uwe na bit nyingi. Kwa hiyo ndio maana kwenye kompyuta yako unaweza ukakuta ina bit au switch mbalimbali karibia bilioni 8, bilioni 10 na kwenda huko juu hadi bilioni 30. Zote hizi bit au switch zimewekwa kwenye kasehemu kadogo sana ambako kanalingana na kucha yako. Ni amazing sana kuona binadamu amefikia kwenye hizi teknolojia. Unaweza ukasema ni uchawi. Na sasa kwa mfano hii kompyuta yako ukiipa kazi, labda kwa mfano isolve kitu fulani, itapita njia mbalimbali hadi iweze kufika kwenye hili jibu na baadaye itakupa hili jibu. Sasa hii process ya kujaribu kila njia huwa inatumia muda mrefu sana. Kwa hiyo ndio maana kompyuta huwa zinatumia muda kuprocess na kuweza kukupa jibu. Lakini quantum computer ni tofauti. Kwa mfano hapa tumesema hizi switch za kwenye kompyuta yako ya kawaida zinaweza zikawa zimewaka au zimezimika. Yaani kuna muda fulani zinaweza zikawa zimewaka au kwa muda fulani zinaweza zikawa zimezimika ili ziweze kupiga haya mahesabu. Lakini hizi bit za quantum ambazo zinaitwa qubit, hizi ni tofauti kabisa. Hizi zenyewe muda wote zinaweza zikawa zimezimika au zimewaka muda huo huo, yani zinakuwa zimezimika kwa huo muda, lakini huo huo muda zinakuwa zimewaka. Ni jambo la ajabu, unaweza ukasema ni uchawi, lakini hivyo ndo zinavyofanya kazi. Sasa hii inamaanisha kama zinaweza zikawa zimewaka na zimezimika kwenye huo huo muda mmoja, hii inamaanisha ukizipa hesabu au kitu fulani zifanye, hizi biti zitajaribu njia zote kwa pamoja, yani kwa wakati mmoja, na kukupa majibu hapo hapo. Yani amazing sana. Na inamaanisha jibu lako litakuja papo hapo. Hautahitaji muda wa kusubiri, yani kufanya buffering au kusubiri matokeo yatokee. Hayo ndo maajabu ya quantum computer. Sasa swali ambalo linakuja, kwa nini hatutumii hizi quantum computer kama kompyuta zetu za kawaida? Okay, iko hivi, hizi bit kuzimaintain ni kazi sana. Ukiweza kutengeneza hizi bit huwa zinakuja na matatizo mengi sana, kwa hiyo huwa zinaweza zikapotea kabisa. Hiki ni kitu ambacho tunakiita error, yani kadri unapoongeza hizi bit, error ndo zinazidi kujitokeza. Kwa hiyo ndio maana ukisikia Google ametengeneza chip yenye qubit karibia 105, hii ni habari njema sana. Sasa ili kuelewa vizuri hii nguvu ya quantum computer, hii chip ya Willow ambayo imetengenezwa na Google ambayo ina qubit 105 ilipewa kazi iweze kufanya, nikafanya hii kazi ndani ya dakika 5 tu. Sasa unajua hii kazi inaweza ikafanywa kwa muda gani kwa kompyuta ambazo zina nguvu ambazo tunazijua hapa duniani? Hizi ni supercomputer. Itaichukua hii kompyuta ya kawaida miaka karibia septilioni 10. Hii ni miaka mingi sana. Hii ni miaka yenye 0.25. Hii ni miaka hata kabla ya ulimwengu wenyewe kuwepo. Kwa hiyo quantum computer ni noma. Sasa kwani tunasema hii chip ya Willow ni amazing? Hii ni chip ya kwanza ambayo imetengenezwa ambayo inaonyesha jinsi gani unavyoweza kuongeza hizi bit au qubit bila kuongeza matatizo au error kwenye hii chip yako. Kwa hiyo tunajua kuna chip za qubit karibia 1000, lakini hii Willow ndio imekuwa amazing sana sababu yenyewe imekuwa rahisi sana kuitengeneza bila kuongeza error. Sasa najua kitu unachojiuliza Max, hizi quantum computers zitatusaidiaje sisi kuishi hapa duniani? Yaani sisi binadamu wa kawaida ambao tunaishi hapa duniani, hizi quantum computers zina umuhimu gani? Okay, kwa hivi binadamu anaweza akasema kuwa anajua vitu vingi sana ambavyo vimechangia sisi kuwepo hapa duniani, yani vitu ambavyo vinatufanya tuwe hai. Kwa mfano anaweza akasema hii process ya photosynthesis, yani hii ni process ya mmea wa kijani kutengeneza chakula chake ambacho hiki chakula ndo sisi tunakitumia kula, na wanyama wengine ambao sisi tunawala kama ng'ombe, nguvu wanatoa kwenye haya majani ambao wanakula. Na haya majani yanatoa nguvu wapi? Yanatoa nguvu kwenye jua, na haya majani yanatumia ili jua kutengeneza chakula chake. Hii ni process ya photosynthesis. Sasa binadamu anaweza akasema anajua hii process, lakini kusema ukweli ni kwamba hatujui hii process inafanyikaje kiundani zaidi. Na hii ndio process ambayo inachangia maisha yote hapa duniani. Yana asilimia kubwa ya maisha yanatoka kwenye hii process ya huu mmea kupata nguvu yake kutoka kwenye jua. Sasa binadamu anaweza akamodo hii process, na kuna sehemu fulani akifika anakwama kabisa. Hii ni sehemu ambayo inahitaji quantum, na lugha ya ulimwengu ni quantum.
Process nyingi ambazo hatuwezi kuzieleza kisayansi zinaanguka kwenye category ya quantum science au quantum physics au quantum mechanics. Na hii ndio sababu kwa nini binadamu huwa tunatumia madawa lakini hatujui madhara yake kiundani zaidi yakoje. Yaani haya ni madhara kutoka kwenye molecule husika ambayo imetagetiwa na hizi dawa ambazo tunakunywa hadi kwenye seli binafsi. Haya madhara hatuwezi kuyajua kabisa sababu hatuna uwezo wa kufanya haya mahesabu magumu sana. Lakini pia vitu vingine kama kutabiri hali ya hewa, haya huwa ni mahesabu magumu sana ambayo hatuwezi kuyafanya kwa kutumia hizi classical computer, yani kompyuta za kawaida hazina nguvu ya kufanya haya mahesabu. Kwa hiyo mwisho wa siku kwenye utabiri wa hewa tunaweza kusema ya mvua itanyesha hapa, lakini hatuna uhakika kwa 100%. Lakini kwenye quantum computer ikisema mvua itanyesha hapa, ya mvua itanyesha hapo. Kwa hiyo ndio maana tunahitaji hizi quantum computer ili tuelewe hii lugha ya nature, yani nature inatuambia nini. Yani quantum computer ndio itakuwa mkalimani wetu. Sasa hii computer itatupa tafasiri mbalimbali ya vitu ambavyo nature inataka kutuambia sisi binadamu. Yani amazing sana. Lakini pia uwepo wa quantum computer unaweza kuwa na matatizo fulani ambayo yanaweza katokea. Ya hakuna kitu kizuri ambacho hakina matatizo. Sasa unajua ni kwa nini kwa kompyuta ya kawaida kuotea password zako ambazo umeweka kwenye simu yako au kwenye social media zako mbalimbali? Ni kwa sababu kompyuta ya kawaida itahitaji jaribu combination mbalimbali za password zako hadi iweze kuotea. Sasa ikijaribu hivi, hii ni process ambayo inaweza ikachukua miaka mingi sana sababu combination ni nyingi sana. Sasa swali ambalo linakuja ni kwamba unajua ni muda gani ambao quantum computer itatumia kucrack password yako? Ni ndani ya dakika chache au sekunde chache quantum computer itakuwa na jibu la password yako, yani itakuwa imecrack password yako na inaweza ikaingia na ikaiba hela au ikafanya vitu vingine vya ajabu sana. Sababu quantum computer inaweza ikajaribu hizi combinations za password yako kwa muda huo huo, sababu qubit zake zinaweza zika act kama moja au zero kwa huo huo muda. Kwa hiyo mahesabu ambayo inaweza ikafanya ni mahesabu mengi sana kwa muda mchache sana. Kwa hiyo hizi combination itazijaribu zote kwa pamoja na itapata jibu hapo hapo. Kwa hiyo ndio maana ujua quantum computer unaweza kuwa mzuri, lakini kwenye issue nzima security hakuna kitu ambacho unaweza ukakificha kwenye quantum computer. Kwa hiyo inamaanisha research mbalimbali, list ya maagent mbalimbali ambao wanafanya kazi kwenye serikali na wanafanya kazi ya upelelezi kupeleleza serikali mbalimbali itajulikana kwenye quantum computer. Hakuna kitu ambacho serikali inaweza ikaficha ambao mtu mwenye quantum computer hawezi akakiona. Hayo ndio yatakuwa madhara makubwa sana ya quantum computer kama zitakuja hivi karibuni, na kama zitakuja muda ambao binadamu hawajapata njia mbalimbali za kuweza kutunza information zao ambayo quantum computer haiwezi kazi access. Okay, kama umeelewa hii video usiache kutupia like, lakini pia kusubscribe kwenye channel yetu ya Maxtech TV. Ya hii ni series mpya ya video ambayo nazitoa bila kuwa na script, yani bila kuziandikia au kuzifanyia research kubwa sana. Ni video ambayo najaribu kuzifanya nikijaribu kuproduce video nyingi sana. Okay, kama hujaelewa hii topic inaweza nikatoa video nyingine ndefu zaidi ambayo nitaelezea kiundani zaidi jinsi gani quantum computer inavyofanya kazi. Ya, na kama umeelewa hii format mpya ya video, usiache kutupia like lakini pia kusubscribe. Niko kwenye process ya kujaribu kutoa video nyingi sana, kwa hiyo hizi video zinaweza zikapoteza quality au unaweza usielewe ni kitu gani nakizungumzia hapa, lakini ya unaweza ukacomment na kuniambia kuwa kama hujaelewa, naweza nikatoa video nyingine ambayo itakuwa ndefu sana, na hii video inaweza ika dive deep, yani inaweza ikawa na research kubwa sana, na nadhani nitatumia lugha ambayo watu wengi wanaweza kaelewa. Bye bye.